Mwelekeo ni Mbeya dhidi ya Tanzania Prisons. Mmeangalia ratiba vizuri ya Yanga kwa ukaribu wa ratiba,
Tarehe 18.
kijaribu kutizama, sogea kwenye mic hapa.
Tarehe 18.
Tarehe 10 na wapi hiyo?
8 hiyo iko Mbeya.
Mbeya. Baada ya hapo
Mechi inayofuata nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji.
tarehe 22 nyumbani, ambapo wataenda kucheza New Amaan Complex.
22, siku 4 baadaye. Hiyo ndio inaenda Zanzibar.
Wakitoka hapo
Siku 3 baadaye dabi.
siku tatu baadaye kutoka Zanzibar wanarudi hapa watacheza Benjamin Mkapa.
Ambayo itakuwa tarehe 25.
Wakitoka hapo tena
Siku 3 baadaye 28 finali Zanzibar tena.
wanarudi tena Zanzibar. Inaweza ikaathiri chochote huu mzunguko.
Siku 10 mechi 4. Kwa ratiba ni tight, alafu mechi pia ni ngumu ngumu.
Mzungumzie la Hamisa, eke sawa hiyo. Hamisa, kwa mazingira ambayo tunayashuhudia kwa Yanga, kunaweza kuwa kuna ugumu kwa upande wao.
Na of course ugumu upo kwa sababu ukiangalia ratiba ni ratiba fulani ambayo iko very tight. Cheza tarehe 18 unakuja una cheza tarehe 18, hiyo mechi ni mkoani. Na maana tarehe 18 baada ya mchezo ufunge safari urudi Dar es Salaam, na safari hiyo sasa itadipendi kama mtapata flight ya moja kwa moja kwenda Zanzibar ama mtarudi Dar es Salaam msafiri labda kwa boti mpaka kufika Zanzibar. Ina maana hiyo ni safari tena ya kesho yake, hiyo ni 19 unaizungumza kucheza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. After then malize mchezo uweze kurudi kukamilisha ratiba kwa ajili ya mchezo wa Kariakoo Derby, alafu baada ya hapo tena mfanye maandalizi ya kusafiri, sababu Kariakoo Derby hiyo tarehe 25, na maana tarehe 25 sasa baada ya mchezo obvious unategemea ukione kikosi cha Young Africans kikisha maliza mchezo tarehe 25, kitu kitakachofanyika baadaye wachezaji labda wanaweza kufanya stretching tu, kunyosha misuli. Kitakachofuatia ni kwamba unategemea watasafiri siku inayofuata kesho yake, depending tu na usafiri ambao wanahitaji kusafiri nao.
Ndio.
Kama watakuwa wanasafiri labda kwa usafiri wa ndege, wanaweza wakawa washafanya booking wakasafiri siku baada ya mchezo huo dhidi ya Simba. Lakini kama haitokuwa hivyo, ina maana unategemea sasa watasafiri tarehe 26 kuelekea Zanzibar. Kwa hiyo unaangalia pia na muda ambao watapata sasa kwa ajili ya kufanya maandalizi kuelekea mchezo wa fainali ambao unacheza tarehe 28. Kwa hiyo ukiangalia hiyo interview ya muda hapo ni muda ambao ni mfupi, lakini kizuri ni kwamba inawezekana ikawa ni muda ambao kwenye sayansi ya mpira hauna athari kubwa kiasi hicho, na pia si kwa mara ya kwanza Young Africans kukutana na ratiba ya namna hii. Kwa hiyo huwezi kuwa na huwezi kusema kwamba labda hii ratiba inaweza ikawa athiri kwamba kwa sababu ndo mara yao ya kwanza kuiface ratiba ya namna hii. Wameshawahi kukutana nao, na hivyo hata mwalimu mwenyewe anafahamu unapokwenda kufundisha timu kama Young Africans, unajua ni timu ambayo inashiriki mashindano mengi, ndo kama sasa hivi unaiona timu inabidi imalize kushiriki michezo ya ligi kuu ili ikacheze mchezo wa fainali. Kwa hiyo hata maandalizi ambayo unakuwa unayafanya, unakuwa unafanya maandalizi kulingana kwanza na kwamba hii ni timu ambayo hii ni timu kubwa, ni timu ambayo inacheza mashindano mengi, lakini pia ni timu ambayo ukiangalia Young Africans at least wana kikosi fulani ambacho inaweza kuwa kinampa mwalimu audacity angalau ya kuweza kufanya rotations kwenye hii michezo hapa, angalau ili kuweza wachezaji wao ili angalau kwenye michezo inayofuata ambayo ni very important zaidi aweze wachezaji wake wao na upatikanaji.
Oh.
Kumbuka Young Africans wamekaa muda mrefu hawajacheza mchezo. Kwa hiyo nachokitegemea ni kwamba huu mchezo wa kwanza dhidi ya Tanzania Prisons ni mchezo ambao hata mwalimu atakapokuwa, hata kama atahitaji kufanya rotation, bado utakuwa ni mchezo ambao utahitaji wale wachezaji wengine wa Young Africans ambao labda kwenye huo mchezo labda kama mwalimu atafanya rotation, wale wachezaji ambao huwa ni wachezaji wa kikosi cha kwanza, lazima kuna dakika kadhaa ambazo watahitajika kuzipata ili kurudisha miili yao katika utimamu wa kimechi. Sababu mara nyingi naweza nikakupa mfano. Uliona mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars. Uliangalia Singida Black Stars kipindi cha kwanza, the way ambavyo unamuona kabisa mchezaji akili nataka mwili hautaki, sababu ni muda mrefu amekaa hajacheza.
Bila kucheza.
Tofauti na Simba. Simba inawezekana tulikuwa tunaona na ratiba ngumu, lakini angalia the way ambavyo walikuwa wakiingia mchezoni haraka sana, wachezaji wanaweza kuadapt kwenye mchezo kwa sababu miili yao iko fiti, ina utimamu wa kimechi kwa michezo ambayo wameicheza. Kwa hiyo Prison pia naye hajacheza muda mrefu, na hichi ndicho
Okay, hata Prison pia hajacheza muda mrefu. Na ana mechi mbili. Katika mechi mbili, moja ndio ya nyumbani dhidi ya Yanga, moja itakuwa ni ugenini dhidi ya Singida.
na hiki kitu ndicho ambacho na wasiwasi nacho. Unajua Prison alikuwa ana flow nzuri sana ya matokeo. Baada ya kuja mwalimu Amani Josia, kuna namna kikosi kilikuwa kina struggle, sababu ilikuwa imefikia sehemu Prison walirudi tena kule ambapo walitoka Ambako walikuwa na ukiangalia Prison kwa chini ya Ahmad Ali uliona ni timu ambayo ilibadilika kabisa, kaachana na kucheza mipira ile mipira nginja nginja, lakini baada ya uwepo wa Mbwana Makata ukaanza kuiona the way ambavyo timu ikawa ina struggle tena.
Okay.
Sasa hivi kwa Amani Josia unaiona timu angalau Tanzania Prisons imerudi kwenye kucheza mpira wake, na kitu ambacho nilikuwa nakisemea, nilikuwa na wasiwasi nacho, walikuwa na flow nzuri ya matokeo. Ukiangalia michezo yao minne iliyopita yote walikuwa wameishinda. Sasa ambacho na wasiwasi nacho ni kwamba huu muda ambao wamekaa hawajacheza mpaka sasa hivi, je, ile mentality inawezekana ikawa bado ipo kikosini?
Okay.
Kwa sababu unaenda kucheza dhidi ya Young Africans, kama unashindwa kuirudisha ile mentality kwa haraka, ina maana inawezekana ukafanya makosa ambayo labda yanatokana na wewe kukaa muda mrefu hujacheza. Unacheza na timu ambayo wana quality players, inawezekana wasiwe na siku nzuri as a team, lakini individual players wakaweza kukuathiri kwenye huo mchezo.
Okay. Anyway, Nsajigo, kiwatizama Prisons nafasi waliopo si salama sana, japokuwa ishakuwa kwa confirmed. Imekuwa confirmed of course, timu ambazo zimeshuka daraja ni nani wale Kagera Sugar na Ken Gold.
Wanaoshuka. Na Ken Gold.
Lakini wanaosalia hapa yeyote anaweza akacheza playoffs, si ndivyo? Kuanzia nafasi ya ngapi?
Yeah, kabisa.
Ya sita.
Kwanzia
Yeyote kuanzia nafasi ya sita tuseme, au tuweke ya tano. Kuanzia nafasi ya tano.
Na
JKT iko mbali.
Tabora United mwenye 37. Unataka kuniambia Fountain Gate akishinda mechi zake mbili anafikisha ngapi?
Anakuwa na alama 25. Labda 35.
20 35 eh? Kwa hiyo hapa manake mwisho kwa JKT pale pale.
Of course.
Ni sahihi eh?
yes.
Sahihi kwa JKT.
Kwa mujibu wa nini?
Wa msimamo.
Wa msimamo ulivyo.
Yeah.
Haitokuwa mechi nyepesi kwa mtizamo wangu mimi. Lakini kwa tukio ambalo lililopo, bwana, kombe hili hapa mechi inabidi iamue bingwa. Hapa katikati hapaswi mtu kudondosha alama, hasa kwa ambao wapo kwenye mbio za ubingwa.
Yaani kitu kibaya.
Mwananchi anaanza na Tanzania Prisons. Simba anaanzia ugenini eh?
Yeah, wote wapo ugenini.
Wapo ugenini. Simba anaenda Ali Hassan Mwinyi dhidi ya kikosi cha Ken Gold.
Simba dhidi ya Ken Gold.
Story ya Ken Gold tutaijadili. Lakini kwa mwananchi kwa hapa alipofikia, rotation pia lazima tuizingatie. Inawezekana ikachukua nafasi kutokana na mechi ya mwisho. Hapa katikati mimi sioni kama wanaweza akapoteza wote wawili.
Sawa, unajua
Sioni hicho kitu.
kwa mujibu wa msimamo inawezekana Prison akaa na bahati mbaya sana kukutana na Yanga kipindi hichi.
Kabisa.
Yaani ni kipindi ambacho Yanga anahitaji alama kwa ajili ya ubingwa. Yaani sio kwa ajili ni kileleni na mechi zingine mbele, hapana. Yaani miongoni mwa mechi ambayo anahesabia ni hii pia imo. Kwa anaenda pale kwa lengo hilo la kuhakikisha sio tu alama, anashinda, anapata alama 3. Na wakati huo hawa mabwana tukitaka tuwapigie mahesabu tangu wamecheza, inawezekana mwezi ukawa unafika hivi sasa. Prison ni
Okay.
Na mwezi na
muda mrefu sana. Na bahati mbaya sana wachezaji wao timu za taifa hawapo, tofauti na Yanga kuna watu hapo walikuwa timu ya taifa Tanzania, wengine mataifa mengine.
Ndio.
Kwa watu wakirejea, issue ya match fitness kwao sio shida sana. Kwa hiyo unakuta Yanga ana hiyo faida. Lakini pia Yanga ilicheza mechi ya kirafiki hapa na Singida kipindi cha mapumziko.
Of course. Ambayo Yanga alipasuka chuma 2-1.
Yes, Yanga 3-2.
Ilikuwa 3-2 eh?
3-2. Alifunga goli 3-2.
Du.
Lakini pia maandalizi ya Yanga tumekuwa tukiyaona pia ya train, na lengo lilikuwa ni hiyo mechi ambayo alikuwa anahitaji ni hiyo ya Prisons. Kwa kwenye eneo la maandalizi unaona Yanga alikuwa anafanya hayo maandalizi.
Na juzi hapa amecheza mechi na KMC.
Yes, hizo mechi za kirafiki za kumfanya awe sawa kwa ajili ya mchezo. Lakini pia mahitaji, wana mahitaji wote sawa, lakini mahitaji Yanga ni makubwa sana kuliko ya Prison.
Makubwa sana.
Kwa hiyo ni mechi ambayo maana nikasema Prison anakutana na Yanga wakati mbaya, wakati mgumu.
Kwa hiyo kama nimekuelewa, Prison ataenda kushinda kwa Singida ugenini.
Na kibaya zaidi kama ana mechi nyingine na Singida, labda ndo aipigie mahesabu hiyo.
Singida si achukue ubingwa wa ligi kuu. Singida si ashakata tiketi tayari michuano ya CAF.
Hiyo Singida anaweza akahangaika naye. Lakini hiyo ya Yanga ni ngumu.
Akahangaika.
Umegusia hapo issue ya rotation. Of course Yanga inaweza kufanya rotation, lakini rotation ya Yanga ni sasa tuna wale ambao wameanza. Yaani kuna baadhi ya maeneo akifanya rotation kidogo golini ndio panabadilika. Lakini haya maeneo mengine, kwa mfano labda eneo la ushambuliaji tufanye anafanya rotation. Mzize haanzi siku labda anaanza Max. Labda Pacome anaanza, alafu mtu mwingine pale Chama anaanza.
Chama.
Rotation ya Yanga eneo la kiungo Lidia Uche pumzika kutoka kwenye majeraha, basi Duke Abuya na Mudathir Yahya nyie muanze rotation hiyo. Haya, kule kwa walinzi basi Mwendo amecheza sana, pumzika, Kibwana anza. Hiyo ndio rotation. Small rotation Yanga ni sasa.
Kwa hiyo kumbe squad wao wanayo.
Kwa hiyo hata kama Yanga itaka afanye rotation, Bado ana timu kali sana ya kuweza kuiadhibu Prisons.
Inalipa.
Kwa hiyo sioni nafasi ya Prisons kupata hata sare na huo mchezo.
Okay. Okay, anyway, haoni hata sare tu kutoka kwa Tanzania Prisons.
Ila hiyo ya Singida Black Stars, kwa jinsi Singida ilivyoona msimu huu, uwezo wa Prisons kung'ang'ania Singida kupata alama anaweza kabisa.
Anaweza. Okay, anyway, bwana mnyama yeye mechi yake kwanza alivunja kambi bwana. Mnyama si unajua bado alikuwa kambini.
Baada ya mechi kusogeza mbele, baada ya mechi kuhairishwa
Of course.
Mnyama bado alikuwa kambini bwana. Kwa jana wamevunja kambi.
Ratiba si bado inaonyesha hivyo.
Wachezaji wanarejea kambini kesho Jumatatu kujiandaa na mechi hizo mbili mfululizo kabla ya dabi ambayo tunazungumza dhidi ya nani?
kesho, mechi Jumatano
Ya Young Africans.
dhidi ya Yanga,
Ken Gold amethibitisha kwamba mechi yao itakuwa ni Ali Hassan Mwinyi Tabora.
Yes.
Bila shaka unaenda kutafuta tu pesa, lakini uwezo wa kumfunga mnyama sina hakika sana.
pesa ataipata kweli,
Kesi ya mnyama na Yanga inaendana. Una kijiografia, unatoka hapo unaingia huku unarudi huku
At least kwa Simba kwa sababu
kwa Simba. Kwani mechi ukitoa hii mechi ya
kwa maana yani ni ya umbali, ya hali ya hewa.
hiyo anarudi anacheza hapa.
ukitoa mechi hii ya Ken Gold, mechi mbili zinazosalia hapa hapa Dar es Salaam.
Yeah. Ndio.
Mechi ya Kagera hapa Dar. Mechi ya Yanga hapa Dar.
Hapa dai.
Kwa hii ni mechi moja tu.
Ni mechi moja tu, tofauti na Yanga ya anaenda anarudi anaenda anarudi. At least ratiba kidogo kwa Simba inaweza ikawa ina mfavor zaidi, na ndio maana unaona hata imekuwa rahisi kwa wao sasa hivi kuwapa wachezaji angalau mapumziko kidogo, baadaye waweze kurudi kufanya maandalizi ya hizo mechi, kwa sababu ni mechi ambazo zinahitaji wachezaji wawe sawa, wawe fiti kiakili, wawe fiti kimwili, kwa sababu kwa namna yoyote ile utakapo mess up kwenye moja ya hii michezo ambayo imebakia sasa hivi, it means kwamba unakwenda kutengeneza ule huo uhalisia ambao umekuwepo msimu huu, au unakwenda kuikamilisha ile kitu ambacho kimekuwa kikiwasumbua Simba. Of course unajua huu ni msimu wa tatu sasa, kama nitakuwa niko sahihi, Simba anamaliza kama utaisha bila yeye kutoa taji, utakuwa ni msimu wa tatu mfululizo ambao Simba anamaliza pasina kuwa na taji lolote. Achana na ule msimu ambao alibeba ngao ya jamii, unazungumza mataji ambayo
Tatu wanne.
wanne.
Wanne
Una msimu wa nne unamaliza pasina kuwa na taji lolote. Of course ni kitu ambacho si kitu ambacho ni kitu kizuri kwa timu kama Simba, kwa sababu timu kama Simba inawezekana ukawa upo na project yako, lakini unavyoitwa Simba, unavyoitwa Yanga, wewe ni timu ya mataji. Apart from project, lakini bado mwisho wa siku utaweza
Lakini hajakosa kwa bahati mbaya.
yes, of course
ndio shakosa, lakini
Hajakosa kwa bahati mbaya. Kuna watu walikuwa bora zaidi yake.
inawezekana ikawa hivyo Brain, lakini mwisho wa siku msimu unapokuwa unatamatika, wewe kama Yanga, wewe kama Simba umekosa taji, haitoangaliwa aliyekuzuia wewe ni nani, ila watu watakuuliza maswali, kwa nini haujaweza?
umekosa.
Sababu msimu unapokuwa umeanza, hata wewe mwenyewe sasa hivi Brain tukakuuliza, okay, msimu unaofuata 25 26, taji la CRDB Confederation nani unampa nafasi? Jibu lako litakuja litadondokea kwa Simba na Yanga, afu wengine watafuatia chini. Taji la ligi kuu Simba na Yanga, wengine watafuatia chini. Kwa hiyo angalia aliyomzuia, angalia ambaye amemzuia.
Lakini lazima kuwa kuna sifa za quality. Mfano kuna msimu ambao kati ya hii mitatu mfululizo Simba maybe alideserve kuwa bingwa.
Hapana.
Au kuna msimu ambao Yanga alistahili kudondosha taji kwenye hiyo mitatu.
Ndo nakwambia Brain, yani mwisho wa siku hili jambo halitohitaji uchambuzi wa kwamba ni nani amekuzuia, haukuwa na kikosi bora and all blah blah. Kitakachoangaliwa ni kwamba wewe kama wewe individual, kitu gani ambacho kimekufanya wewe ukashindwa kutoa taji. Ndio maana nimekwambia Simba na Yanga inawezekana zenyewe zikawa ndo timu ambazo haziwezi kurely tu kwenye project, kwamba sasa hivi sisi tuko na project yetu, mwisho wa siku sisi whether tumetoa taji hatujatoa taji, it's not the case, kwa sababu wewe ni timu ambayo mwisho wa siku lazima utaweza kudaiwa taji.
Okay.
Of course kwenye engo ya Simba wao wenyewe kulingana na mahitaji ambayo walikuwa nayo, hata mwalimu, inawezekana ikawa kuna eneo ambalo labda kitaasisi wamefanikiwa, kwa sababu ukiangalia paka misimu hii miwili iliyopita Young Africans paka kufikia sasa hivi ameshatoa taji muda mrefu sana. Anachokifanya tu ni kukamilisha ratiba, lakini mpaka sasa hivi umepishana na Young Africans alama moja, inawezekana kuna hatua ambayo umeipiga kitaasisi, kwa sababu angalau umerudisha timu kwenye ushindani ambao misimu kadhaa iliyopita hakikuwepo. Lakini sasa kwenye engo nzima ya mpira wa Tanzania unapoipicture Simba na Yanga, inawezekana wakawa hawajafanikiwa, kwa sababu mafanikio ni kitu ambacho ni tangible.
Okay. Okay.
Labda hili taji la NBC Premier League watakapofanikiwa kulitoa tutasema Simba yeah, sure.
Hivi si ndo taji pekee ambalo limesalia kwa Simba? Kwa hiyo akidondosha hilo wanaweza katoka kapa.
Sio anaweza, atakuwa ametoka kapa. Anaweza tena.
Mnyama anaweza akatoka kapa.
Yaani hili ndio taji pekee ambalo limebakia. Unaona Brain, jinsi mpira wa miguu ulivyo ni mchezo ambao inawezekana ikawa ngumu sana kutabiri matokeo yake. Hapo nyuma, yani ni wiki moja tu ambayo Simba amekwenda kupoteza mataji mawili. Wiki hiyo hiyo moja amepoteza.
Sawa, Imani. Ila Hamisa bwana. Kwa quality aliyoionyesha mnyama huu msimu, Itakuwa ni kukosea mpira kupitia wao wenyewe endapo watamaliza bila taji lolote. Yaani kiwango alichokionyesha msimu wa deserve kabatini kuwa na chochote. Maana umefika finali kombe la shirikisho barani Afrika umepoteza. Ulikuwepo michuano ya ndani yote, umeishia nusu finali. Ligi kuu ndo kama hivi. Sasa hizi unyonge umeingia baada ya ile taarifa ya juzi, mabadiliko ya mchezo huo.
Yeah.
Yaani ubaridi mwingi. Ukitizama na Ken Gold story zao za hivi karibuni walikuwa wamedelay kuingia kambini, lakini wameshaanza mazoezi.
Yes.
Nimeona kina Yondani na wengineo. Mnyama anapaswa kushinda mechi zote hizo sasa hivi ili aweze kuwa bingwa, ukizingatia alichokionyesha msimu toka mwanzo wa msimu. Ama bado na doubt kwamba Yanga anaweza kadominate.
Kwa games zilizobaki mpaka sasa hivi, kwa michezo iliyobaki sasa hivi Simba hakuna chingine zaidi ya kushinda yote. Kwa sababu plani yake ilikuwa ni kuchukua vikombe vitatu, si ndio? Ilikuwa shirikisho, taji, FA pamoja na ligi. Mawili tayari umeshakosa, amekosa nao uhakika kabisa. Yaani imeshapita. Lilobaki ana uhakika nalo bado kwa sababu mtu ambaye unagombania naye ili taji ukitizama naye performance yake kwenye huo msimu bado ni bora na kikosi ambacho ni bora. Na pia ana asilimia hata 90 za kushinda michezo yote iliyobaki. So kilichobaki kwa sasa hivi kwa game inayofuata na Ken Gold, nampa Simba anaweza kushinda game zote hizo mbili. Ile ambapo na Young Africans kidogo naona ndo na mlima mrefu kwenda kuweza kupata na Young Africans.
Kwa hiyo hata mechi ya kumbe Simba anacheza na waloshuka daraja wote.
Yes, ndio maana nakwambia game zake zilizobaki zote ni rahisi. Ila game ambayo inafuata tarehe 25 ndio inaweza ikawa ngumu, lakini pia sidhani kama kwenye engo yangu navitizama, nitampa nafasi na mwenzake pia nitampa nafasi kwa sababu naamini kwamba itakuwa ni dabi ambayo ni bora kwenye msimu kwa sababu ukiachana misimu mingine, kwa sababu tumesubiri kwa muda mrefu ubora wake, kwa sababu kila mtu atakuwa ameipania hiyo game.
Ubora umezingatia na nini?
Amini kwamba kila mtu ataipania hiyo game. Kila mtu atamani kushinda hiyo game. Tumesubiri kwa muda mrefu, ya kwanza, ya pili, hii ya tatu.
Hata ingekuwa
Sasa hapo ubora ndo utaamua. Na tukienda kwenye namna ambavyo dabi inavyokuwa kila siku, hauwezi kutabiri mara nyingi dabi atashinda, lakini kusema maybe tarehe 25 atakosa, no, kwa sababu dakika 90 na dabi namna ilivyo na wote wameipania hiyo game.
Okay. Kumbe kwa mazungumzo haya Simba na Yanga hizi mechi zao za mwanzo wanashinda zote.
Na kingine brain
Issue inayosalia ni tarehe 25.
kingine hapo
Sasa maisha ya kawaida watu tunaishi kila siku.
Maisha ya kawaida.
Simba kushinda au Yanga?
Ehe.
ukiachana hata na kwamba Simba sijui anacheza na timu sijui ambazo zimeshuka daraja, hizo zote kwangu mimi sio kesi. Nachokiangalia ni utofauti ambao Simba na Yanga wamejitengenezea tofauti na timu zingine ambao ni consistency. Ukiziangalia hizi ni timu ambazo zinapodondoka zinajua namna gani ya kunyanyuka, yani zinacheza kibingwa, kwa sababu ukiwa timu kubwa ambayo inashindania mataji, inawezekana sio kila siku ka showcase performance nzuri uwanjani na kushinda, labda mpira mzuri na magoli mengi. Kuna mechi ambazo zitakuhitaji wewe kushikilia roho ushinde. Ndio zile mechi utazungumza mechi za Mashujaa, utaizungumza mechi sijui ya Pamba Jiji, utakuja kuzungumza mechi sijui ya Tanzania Prisons. Utofauti ni kwamba Simba na Yanga zenyewe zinapodondosha alama, angalia tena muda gani unapita paka wao tena kuja kudondosha alama. Ukimwangalia Simba baada ya kudondosha alama kwa Coastal Union, of course akaja kudondosha kwa Young Africans, alikaa muda gani akaja kudondosha alama kwa Fountain Gate.
Fountain Gate muda mrefu sana.
Angalie muda mrefu sana. Mwangalie Yanga baada ya kudondosha alama kwa Tabora United, ile standard ambayo wameiseti ndio ambayo inawasaidia hata kwenye baadhi ya michezo, hata usipokuwa na performance nzuri, lakini tu yani ile the way ambavyo wao wapo, yani ile ule ukubwa ambao wameubeba ndio kuna wakati ambao unawasaidia wao kushinda mchezo.
Kwa hiyo kumbe ni ile standard walioiseti.
Kwa hiyo hiyo inanipa mimi nafasi ya kusema kwamba kwenye hizi mechi mbili ambazo wote wawili wanazo kabla ya kukutana, inawezekana nikawapa 80% za kushinda.
Wanacheza.
Hizi 20 nitazibakiza tu za tabia ya football ambavyo mara zote imekuwa kwamba kuna nyakati ambazo wewe unakuwa huamini matokeo, unaamini matokeo fulani yatatokea baadaye na kuwa tofauti, na hizo asilimia ndizo ambazo zimempa Tabora United nafasi ya kumfunga Yanga, ndizo ambazo zimempa Fountain Gate nafasi ya kumzuia Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa hapo ambapo mimi naamini kwamba inawezekana paka tarehe 25 possibility ni kubwa sana wao kukutana wakiwa bado gap liko namna hii.
Okay. Bwana mziki naona mzito kwa mnyama. Maana mnyama ili awe bingwa anatakiwa kushinda mechi zote. Na sio ashinde mechi mbili ya draw mechi moja.
Hata Yanga kuwa bingwa bidi ashinde okay, anahitaji at least na sare.
Hapana, Yanga anahitaji shinda mbili, akisale moja, Yanga anakuwa bingwa.
Yanga akishinda mbili mechi moja kidraw basi.
Sasa kabla hilo swali, kuna swali umeuliza Imani hapa kuhusiana na kiwango cha Simba msimu huu na akimaliza bila kombe, ukasema itakuwa ni nini? Itakuwa ni kukosea mpira heshima.
Sana.
Okay, sawa. Sasa
Mnyama, unajua mnyama alichokionyesha huu msimu. Maana kocha bora ligi kuu tayari ashafahamika ni Fadlu Davids.
Of course ipo.
Ukipanga kikosi bora cha msimu hapa, mnyama atatoa wengi tu.
Sasa kuna kitu,
Sasa hii performance alafu unamaliza kapa mwanangu, da. Nitaumia sana.
kuna msamiati unaitwa flu.
Binafsi kama mwanamichezo nitaumia sana.
Kuna msamiati unaitwa flu ambao kuitamka hivi ni mbaya, lakini ukiutafsiri au ukiutolea maana hauna ubaya sana.
Fluke.
Ni jambo lolote ile ambalo limetokea isivyotarajiwa, accidental, bila kutarajia.
Kwa maana gani? Mnyama alichokifanya msimu ni fluke.
Kwa karibu kila kitu ambacho amefanya Simba msimu huu ni isivyotarajiwa. Ukiweza kushika nafasi ya pili, kushika nafasi ya pili hiyo ilikuwa inatarajiwa, anaweza akashika nafasi ya pili. Lakini kuchallenge kombe la shirikisho, kukimbizana na Yanga hadi dakika za mwisho kama hivi, hayo yote isivyotarajiwa.
Mimi nitakuelewa labda msimu wakati unaanza, watu wengi tulikuwa kwenye hiyo mentality.
Ndio hivyo. So watu wengi tu wao wenyewe.
Lakini tulivyoingia uwanjani kwenda kushuhudia alichokionyesha mnyama, mimi binafsi mentality ilibadilika kabisa around kama sio ya 7.
Na ambacho mimi nakigusia kwa sababu
Yaani kabla hata around ya 10 haijafika, kiwango cha mnyama alichokuwa nakionyesha, nikaona kabisa huyo ana dalili za ubingwa.
asa Sasa kuna
Kila taji atakaloshiriki. Sasa kwa nini tusiamini kwamba msimu huu Simba kitoka patupu itakuwa ni matusi?
utaamini vipi wakati umeenda kwenye mashindano wewe ukiwa unategemea kila kitu, wewe unaenda kujenga timu? Yaani unakuwa unaamini vipi?
Inaweza kani kauli tu imetumika.
Hayo imekuja mengine tu baadaye. Sasa tumetoka hapa toka kimbia kilomita 5. Umefika njiani umeona bado una nguvu, unaongeza zingine 3. Kwa hayo hukuyapanga, lakini imetokea umejikuta unaweza. Kipindi msimu unaanza, kauli ilikuwa ni kujenga timu, na ni msimu ambao Simba walileta wachezaji wengi sana. Na lengo lao ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza timu ambayo watakuja kuwa nayo bora kwa misimu ijayo. Kama una lengo la kutengeneza timu, ikitokea msimu wa kwanza imekubali umeshinda mafanikio, of course unashangilia kwamba kweli nimefanikiwa. Lakini haikuwa hivyo. Tunazungumza Simba ambayo hivi sasa au kipindi msimu unaanza, nusu ya kikosi ilikuwa na wachezaji wapya. Hata Fadlu mwenyewe alikuwa anazungumza kwamba hii timu na timu ya msimu uliopita, zile wachezaji watano ambao wanaanza moja kwa moja msimu uliopita hawakuwepo. Haya ni maingizo mapya na anaweza akahitaji muda.
Lakini nani Nsajigwa, yani ukitoa hayo mawazo ambayo maybe hata kauli zilizokuwa zinatoka kwa viongozi kwamba tunajenga timu, tukirudi katika uhalisia kwa timu ambayo ina deserve kuwa bingwa ni kuokota alama kila mechi.
Ndio maana nikasema Ndio maana nasema
Sasa kama unaonesha kitu bora hata kwa walio bora, kinachofuata ni nini?
Ndio maana nakwambia kuna kitu hapa amekizungumza Mishi, issue ya daraja. Yaani Simba hata kama anajenga timu, kuna nafasi utamkuta tu pale, nafasi ya pili, nafasi ya tatu. Ndio maana nikasema katika mambo yote ambayo Simba kafanya msimu, jambo pekee ambalo lilikuwa linatarajiwa ni nafasi ya pili kushika, ambapo mpaka muda yupo nafasi ya pili. Lakini issue ya kuchukua kombe haya kutarajiwa, issue ya kushika nacheka sasa. Issue ya kuchukua kombe la shirikisho haikutarajiwa. Simba baada ya draw ya hatua makundi, mahesabu ambayo alikuwa anayapiga kwanza ni kuvuka hatua robo finali. Yaani wafika tu robo finali. Na hoja yake, hoja ya nyuma ambayo alikuwa anaizungumza kwamba kufika robo finali kwa imekuwa kama daraja. Kwa hiyo asipofika pale itakuwa sio kesi.
Lakini mimi kwenye michuano ya CAF mimi sitaki kuweka kipengele. Yaani hizi timu hata kipindi ambacho hapo bora michuano ya CAF hatujai kutarajia kikubwa zaidi kutoka kwao.
Sasa kwa hiyo michuano ya ndani ndio kuna issue ya daraja ambayo tumeizungumza.
Umeelewa? Mimi michuano ya ndani of course ndio ningejaji zaidi, lakini michuano ya CAF hata kipindi ambacho unazungumzia kwamba walikuwa bora bado hatukuwapa nafasi kwamba wangefika hata semi final.
Kwenye michuano ya ndani,
Tulikuwa tunawaza tu labda group stage wavuke kwenda knockout stage.
hiyo michuano ya ndani kujibu hapa. Kuna daraja ambayo Simba kalitengeneza. Kwani misimu ile mitatu minne ambayo Simba anakuwa bingwa, ni msimu mmoja tu Yanga alikuwa nafasi ya tatu. Misimu mitatu alikuwa nafasi ya pili, kwa sababu ile ni Yanga, daraja lake ni lile. Lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anapiga mahesabu kwamba atakuwa bingwa. Kipindi msimu huu unaanza, nani ambaye alimpa nafasi bingwa Simba ya kuwa bingwa? Leo hii ajitokeze.
Ndio maana ikasema kwamba tukitoka kwenye lile wazo la awali kabisa ambalo unalizungumzia sasa hizi, tukirudi katika uhalisia alichokionyesha Simba uwanjani baada ya raundi zile za mwanzo, Simba alistahili kutoka na taji.
Sasa ambacho kina reflect ndio nafasi ambayo yupo.
Kwani Brain tuanze?
Yaani hicho ambacho amekionesha kipindi msimu unaendelea, sasa kimemfanya yeye wapi?
Nafasi ya pili
Sasa ndio yale yale.
inawezekana
Kwani Brain tuanze kuangalia hayo mataji yetu tunayozungumza. Ngao ya Jamii Simba amepoteza kwa nani?
kwa nani?
Kwa Young Africans.
Young Africans
Moja ya timu ambazo zimemfanya mpaka Simba sasa hivi kuwa nafasi ya pili ni nani?
ni Yanga.
Ambapo Simba kama angefanikiwa kumfunga Yanga kwenye ule mchezo, inawezekana sasa hivi Simba angekuwa anahitaji mchezo mmoja tu hapa na hapa awe afanikiwe kuwa bingwa.
Hata angepata sare.
Mmezungumzia mechi ya mwisho kwamba hizi za katikati na asilimia karibu 80 hadi 90 wanaweza akashinda. Ikatokea dabi Yanga akapigwa, Simba akawa bingwa.
Simba amekuwa bingwa.
Na hiyo hoja yenu ya kusema kwamba anajenga timu
Of course ni fluke vile vile, haikutarajiwa.
haiwezi kuwa fluke bwana.
Yaani labda fluke ni neno baya, basi haikutarajiwa.
Wa mheshimu Simba bwana kaka.
Yaani ndio maana nasema kukuambia kwamba jambo tukutarajiwa unaweza kufanya si kwamba ni kitu kibaya. Ila ndio uhalisia. Sasa na wewe inawezekana kuna mtu alikuwa anakupigia mahesabu wewe kwamba utafikisha miaka 20 labda utakuwa na miliki kitu fulani. Lakini ikitokea kile kitu umekimiliki kabla yule umri, sio kwamba ni vibaya akikwambia kwamba ile ni fluke.
Ni kwa sababu hakutarajiwa. Labda kwa wakati huo unaweza kufikia. Hata Simba kipindi anaanza msimu, issue ya kwa ubingwa haikuwepo.
Niwe mkweli.
Kwani Brain
Hakuna. Ngoja nikukumbushe, mimi kipindi msimu naanza nilitaja watu ambao wanatakiwa kuwa bingwa.
Niwe mkweli, umenikera sana.
Yanga alikuwa nafasi ya kwanza, Simba alikuwa nafasi ya pili. Hapo mpaka muda huu iko vile vile, hakuna kilichobadilika.
Twende break, tarudi mara.
Kwani Brain ni nani? Labda nikuulize swali kabla tujaenda break.
Wewe ulitarajia nini kwa Simba labda?
Sawa. Wewe ulitarajia nani? Yaani ulitarajia nani awe nafasi ya pili?
Mimi ninachokiamini mbinu na ufundi ndio ulomgharimu. Mfano kwa Berkane. Umeelewa?
Ushasema tuachane na mechi za kimataifa, tudili hapa ndani.
Sasa kwa Berkane so mbinu pale ni uwezo tu.
Pale ubora kaka.
Pale ubora.
Ubora kwamba ndio uliamua mechi. Uliamua mechi.
Ndio.
Ile mechi ya Zanzibar ile Simba vile vile walivyo, waongezee watu wawili au watatu.
Eneo gani?
La ushambuliaji.
Mshambuliaji.
Toa yule Joshua Mutale yule, muongeze top Emmanuel Okwi.
Mutale saizi ipo kwenye kiwango bora na watu wanajadiliana kwenye kumuongeza mkataba.
Toa Mutale, ongeza top Emmanuel Okwi. Alafu toa Kibu Denis, ongeza Pacome Zouzoua. Kwa eneo lako la kiungo ushambuliaji lina Pacome Zouzoua, lina Emmanuel Okwi na Elie Mpanzu. Bao mbili Simba hapati pale.
Anapata.
Sasa ni bora tu, hamna kingine. Simba kaita ile mechi kwa zaidi dakika 80, kafunga bao hili.
Sawa, sio kwa ulazima sana. Raundi hizi zilizosalia.
Yeah.
Kesi ya waamuzi tulikaa kidogo hapa tukatulia mpaka kaja akafungiwa sasi. Tuzitarajie ndugu zangu. Hilo ni jambo ambalo unaweza ukabeti na likatokea.
Inawezekana halitokuwa jambo pia la kushangaza kwa sababu
Kwa hawa wanaowania ubingwa.
halitokuwa ni jambo la kushangaza sababu sio jambo jipya mjini, labda tu kwa mtu ambaye hapa mjini yeye ni mgeni.
Okay, sawa.
Kwa hiyo lisipotokea inawezekana ndo tukashtuka.
Lakini tukashtuka kwa ratiba ilivyo sitarajii, naona kuna uwepesi. Unajua haya mambo yanatokea pale mambo yanapokuwa magumu.
Aha, kwenye ugumu eh? Lakini kwa saizi oni hiyo ni.
Nikiangalia hawa si wanaokutana waende kambini, jamani pale anza kudai
Lakini gold.
kuna wengine wamekaa si miezi miwili hajacheza mechi.
Anasikia wale.
Unajua mwamuzi kukosea, zingatia sana.
Okay,
Waamuzi mechi za Simba na Yanga hawakosei dakika ya kwanza, muda unavyozidi kwenda mambo hayapatikani, ndio yanatafutwa kwa nguvu.
Hiyo mechi itachezwa dakika 100.
tuenda break, itarejea dakika chache zinazofuata bwana. Hili Kipenga EastAfricaRadio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Ambaye hakuna hata ameshabidiisha mapema.
Leo ni siku ya mshua bwana. Unajivunia kiasi gani bwana mshua kwa hapo ulipofikia kwa sasa? Of course si tuko hapa, washua tupo watatu na bibia yuko pembeni hapa kuhakikisha kwamba unapata kilicho bora kabisa. Asante mshua. Usiondoke,